Na mtazamaji, kwingineko, matatizo ya kifedha yanayokumba vyuo vikuu vya umma yanatarajiwa kuongezeka huku Wizara ya Elimu ikitarajia upungufu wa shilingi bilioni 49 katika bajeti yake ya mwaka 2023/2024. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa ufunguzi wa kongamano kuhusu ufadhili wa vyuo vikuu ambalo litakuwa likifanyika kila baada ya miaka 2, Waziri Machogu amesema kuna changamoto katika utoaji mikopo kwa wanafunzi kutokana na ongezeko la idadi ya wanafunzi katika vyuo vikuu.
Waziri Machogu alikiri kwamba vyuo vikuu humu nchini vinakumbwa na changamoto chungu nzima za kifedha na akawashauri wasimamizi wa vyuo hivyo kutafuta mbinu za kujitafutia mapato.
Effective governance structures will help alleviate some of the challenges that our universities are facing. Indeed, some of the causes of the financial crisis in our universities are deficiencies in governance and management. Good illustrations of this are the imbalance between the teaching and non-teaching staff and the project workforces, which have led the rising wage bills in some universities. With good leadership, our universities will be able to find innovative solutions to some of the challenges they face. We need to think about, for example, having our universities develop and strengthen unique niches that contribute to both the national and the global development agenda in order to attract local and international students.
Machogu alishauri vyuo hivyo kukadiria kuwasimamisha kazi wafanyikazi ambao huduma zao hazihitajiki. Alisema kuwa katika kipindi hiki cha matumizi ya pesa za serikali, vyuo hivyo vinahitaji ufadhili wa shilingi bilioni 72, lakini serikali imevitengea shilingi bilioni 44 na hivyo vinakabiliwa na nakisi ya shilingi bilioni 28.
Now, government is funding university students at a criteria known as a formula known as DUC, differentiated unit cost, which is 80%. Of course, we have not been able to reach that number, but as we are going forward, and that is the purpose of the conference of today, that we discuss and come up with ways and means on how to deal with the kind of problem that we have concerning funding and financing of university sector.
Kongamano hilo la siku 2 lililoandaliwa na hazina ya vyuo vikuu limewaleta pamoja manaibu chansela pamoja na wasimamizi wa vyuo tanzu na mabewa, lengo kuu likiwa kujadili changamoto zinazokumba elimu ya juu hususan ufadhili. Kongamano hilo pia limewadia wakati jopo lililobuniwa na rais kutathmini marekebisho ya sekta elimu likipendekeza nyongeza ya karo ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaodhaminiwa na serikali kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 52,000. Michael Mwandiga, Darubini, kaunti ya Mombasa.